Itaingiana. Let me see, let me see. Ilifaa kuwa date 27, the 27th Dec, eh? 2021, eh? But let me call this boy. This man huyu alinishikanisha na hii biashara. Nione venye itaingiana. Sasa hivi nimesota vibaya sana. Kwa nikikopesha kopesha tu watu madeni huku, watu hata hataki kulipa. Nimesota sota vibaya. Wacha nimcall. Hello. Na huyu jirani anapiga kelele na ngoma. Wewe jirani bana, unapiga kelele bana. Jirani bana. Hello. Don't mind, don't mind. Jirani yangu mwingine hapa fala ananisumbua. So nilikuwa nakupiga tu simu juu ya ile biashara, sijui kuliendaje. Oh, inafaa kuanza 20 28. So inamaanisha ni kam Nairobi 27. Hadi vile nilikuwa napiga piga hapa hesabu nione venye nitakam. Sawa sawa. Poa poa. Meet you that day. Huyu jirani. We jirani, jirani. Jirani unapiga kelele na hii ngoma yako. We babaka kwa wapi unapiga kelele na hii ngoma yako? Jirani wengine siji kuishi huku hivi ni mbaya sana. Majirani wengine wanapiga piga kelele. Nafaa kupata hii pesa nitoke hadi kwa hizi manyumba nyumba mbaya mbaya. So hii pesa nikipata naweka kwa biashara ya maembe. Ah, maembe hapana, maembe itachoma. Biashara ya avocado inaweza ingiana. Biashara ya avocado itaingiana. Biashara ya duka itaingiana. Maybe biashara ya mayai pia. Kipata hiyo pesa. Nani wewe anapiga piga mlango? Wewe mzee, wewe ndo unanisumbua na unanisumbua huku na ngoma hivyo.
Ah, si mpaka tuenjoy maisha ama
Sasa unaenjoy maisha na unanipigia kelele.
nilikuwa nimeacha mtoi kwa nyumba sasa.
Senye napiga simu watu wakubwa bana, tunaongea story ya biashara unapiga kelele na
So maintain basi.
hiyo ni hiyo ufa yako ya pesa nane, hiyo ufa yako ya shilingi 5.
Hiyo story imeisha. Hiyo kitu inagonga hadi nyumba yako hii. Ah, acha tunyamaze kwanza.
Au. Bana nani mwambie mkae? Mtaingia kwa nyumba mna mnakaa naye mwambie mkae. Eh, naye mwambie mkae.
Ah, hiyo iza iza. Si hapa kuna kiti man.
Hebu ongea kama mzee.
Sasa
Ni hiza nini? Wasema
tulia tulia. Sasa umejua umekaa kuongea sasa kama wazee.
Mm. Ama niwaekee uji fulani.
Mm?
Niwaekee hapa uji fulani mkunywe mkiongea.
Iza iza, hadi ndio nimetoka kujibonda kwa nyumba.
Oh. Kujibonda.
Nimejibonda bonda eh.
Sasa. Hamtaki uji yangu.
Ya uji
Wewe ni uji venye iko tu kwa nini?
ya uji.
Hamtaki uji?
Story ya uji kwanza achana nayo kwanza.
Sawa, achana nayo. Acha acha acha. Ongea.
Sasa nimekaa mna ka issue hapa tu.
Mm. Issue.
Mm.
Hiyo acha nitoe tu nikuone vizuri. Issue.
Eh, ka issue ingine hapa tu kadogo. Mm?
Haya, sema sema.
Nimekaa hapo nisaidie.
Mm.
Niko na kashida ingine kwa nyumba. Stori zingine ndogo ndogo. Unaelewa vitu ndogo ndogo kwa nyumba.
Sielewi. Wewe kila time nisaidie nisaidie, kila time nisaidie nisaidie, kila time nisaidie nisaidie.
Tulia tulia man. Mm?
Kusaidia nimekusaidia. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara tano.
Mm. Mm.
It is countless. Na kila time nikikusaidia tunakuwa na agreement.
Mungu alisema watu
Na kufanyia hivi unifanyie hivi.
Mungu alisema watu
Wewe unafanya ile vingine unafanya hivyo venye hatuja agree.
Sina Mungu alisema watu
Last time nilikukopesha 1000, tuka agree.
ulinikopesha. Mhm.
After 3 days unafaa kurudisha. After 3 days haukuwa, mara sijui ulienda wapi, mara ulikuwa umelewa, ulikuwa fani. After 3 weeks ndio ukanikujia na 200, tena ukaniomba another 500. Mimi nikafanya vizuri.
Mhm.
Hiyo 500 hujairudisha plus ile 800 nyingine. Sasa unataka nini tena?
Nimekuja hapo niokolee tu just 1000.
Unataka nini? Sema tu straight, unataka nini?
Uniokolee. Nataka unisaidie na 1,000. Unisaidie.
Babako anataka pesa kwani? Babako anataka pesa kwani?
Buy supper.
Kubuy supper. So mimi ni hoteli. Mimi ni hoteli. Si nimewapea uji. Mmekataa.
Si nimekwambia Mm?
So fanya hivi eh. Simple, mnataka supper.
Ah, sasa zi.
Chukueni uji eh.
Acha hizo. Sasa uji unataka kukojoa kama maumbwa.
Na chukua hiyo uji eh. Then uende pale kwa ule sister ya bibi yangu eh. Anauzanga ngwashe. Awapee hapo ngwashe 10 hivi. Hiyo itakuwa ni 10 10 10 10. So na mwende mjisort uji na ngwashe.
Ah, story ya uji bado, unaona?
Sasa imeisha hivyo.
Story ya uji bado. Hapa hatukuwa tunaongelea story ya uji.
Oh, so unataka 1,000 uende ununue nao sasa. Inamaanisha siku hizi umekuwa mdozi.
Sio udozi.
Eh? Sapa si ni ugali.
Hakuna udozi hapo. Unaona vile nimesota?
Sapa si ni ugali na mboga na imeisha.
Nimesota vibaya. Sisi ni hiyo na mboga na ugali ndio tunatafuta.
Wewe sota tu. Wacha kwanza nipige hii simu. Yaani shike hii simu. Hello? Yes mkuu. Bana nimekasirika sana. Kuna watu wengine hapa wananisumbua. Kuna mzee fulani hapa, mzee mwingine sijui ni mzee wa nini, mzee na mtoto wake hapa mdogo wananisumbua sana.
Sasa huyu.
Wanataka pesa sasa hapa bana. Na nimeamua kuwapea uji na naamua kununulia hadi ngwashe na wataki, wanataka 1,000. Huyu jamaa hajawahi kuwa trustworthy. Huyu jamaa nimemkopesha na nilipi.
Sasa wewe, story gani utaiona kwa simu?
Ati unasema nini nimsaidie tu?
Usimpe.
Pia wewe kata hiyo simu, wewe ni fala sana. Nimsaidie aje? Bwana mimi siwezi kukusaidia. Fanya hivi eh.
Ah, cheza chini.
Kama huwezi, kama umekataa uji na venye nimekwambia kanyaga, wewe fungua mlango uenda.
Nimekwambia. Kesho ni ngoja kwanza.
Fungua mlango.
Kesho niko na job ingine.
Simama bana, simama.
Tulia kwanza, tulia. Kesho niko na job ingine kubwa nimeitiwa.
Hakuna job. Wewe job zako zinakuanga kubwa kila siku na hazijai kuwa.
Nimeitiwa job ingine hapo. Sasa unaweza nisaidia amani aje?
Naelewa huku ni Kanairo. Huku ni Nairobi.
Huko ni Kanairo, huko Nairobi,
Kuna biashara za wash wash hukua. Biashara za kukon watu hukua. So wewe nikao unanikon.
Sikukon.
Unanikoniki kila time.
Ah, mzae sikukon.
So kenye tunafanya saa hii eh? Nikon uji na ngwashe. Pesa yangu achana nayo.
Nisaidie pesa ama unisaidii?
Nikon uji na ngwashe.
Si nimekwambia?
Pesa yangu shh.
Si nimekwambia ndio nakuletea kesho.
Pesa yangu shh.
Ndio nakuletea kesho.
Umesema kesho ndio uko na job, utalipwa saa ngapi? Unalipwa Saturday. Nimesema pesa yangu shh.
Ile ya Saturday siendi, niende ingine. Tunaelewana?
Kwanza wacha usisange, wacha niangalie mfuko kama niko na kitu.
Angalia kwa simu, mfuko umejua siku hizi.
Hii ni pesa ngapi?
20 bob.
Inaweza nunua nini?
KDF 2.
KDF 2. Unaweza kula ngapi? Unaweza kula ngapi?
Moja.
Unaweza kula ngapi?
Mimi naweza kula kasi sita hivi.
Ah, sita. Sasa unaona hiyo ndio ujinga kuwa na tumbo kubwa.
Sasa wewe.
Hii tumbo yako venye naona ni kubwa lakini ndani imepanuka. Hiyo ndio shida. Huyu mtoto anaweza kula moja. Hadi ningempea hata ungekuwa pia unakula moja ningewapea tu hii. Na uji ndio iko hapa. Na ngwashe pia nimewapea. Bana mmejisort bana.
Sasa chini, hawezi kosa doa hapa ndani.
Energy tupu. Uji ni energy.
Hawezi kosa doa hapa ndani.
Hiyo uji iko na sukari.
Hawezi kosa doa hapa ndani.
Simu yangu kubwa hiyo ni madharau. Unaguzaje simu kubwa hivyo? Hii simu inashikwangwa na heshima. Nini?
Hawezi kosa doa hapa ndani.
Acha ujinga bana.
Ni transfer hapa mbio. Kesho nikitoka job na kurudishia saa hizo tu.
Ati ni transfer hapo mbio.
Mbio mbio tu.
Hata kama ni kutransfer siwezi kukupea shilingi 1,000, nakupea tuso.
Ah. Sasa unaona maisha ya Nairobi wewe kijana.
Tuso.
Soma na nguvu, umesikia?
Usisome na nguvu. Soma kwa bidii. Ati soma na nguvu. Sasa utasomaje na nguvu? Utasoma na nguvu utararua vitabu.
Tia bidii, umesikia?
Tia. Si TRBD, tia. Wewe ni Mjaluo, si ndio? Unajua mnapendanga TR kurarua vitu. Tia bidii eh? Usaidie babako. Babako huyu babako anakopesha kopesha watu hii town vibaya sana. Hizi makofia anavaa, mbebe hata hii kofia.
Sasa fanya hivi, achana stori za makofia. Ni transfer hapa.
Naweza kupea hata Biblia pale uwape, au utarudisha hiyo pesa kesho.
Biblia tutasoma kesho.
Aya, so unataka aje? Sema sasa. Lakini umesikia venye nimesema. Umesikia venye nimesema venye nakuwa nakukopesha na ulipi.
Nimekusikia.
Umesikia venye nimekuofa uji na ngwashe na nini ukakataa.
Nakulipa zote.
Umesikia venye niko na tembo kwa mfuko.
Niko na allergy ya uji. Sasa nimeona mnitese hivi. Mtaka nirudi hosi.
Unaona? Maskini huwa hachagui. Usikuwe maskini jeuri.
Mimi niko
Usichague. Yenye umepewa ndio unachukua. Unasikia?
sawa sawa sawa.
Acha kukanyaga kiti yangu hivyo. Unakanyaga kiti yangu hivyo. Kuwa na heshima bwana.
Sawa sawa, ni transfer hapa mbio.
Kuwa na heshima. Hii kiti ni sapa yenu mara 10. Hii kiti sapa mara 10 nyi wawili. Na bibi yako kwa wapi?
Sawa, haya. Mimwacha hadi kana analala.
Ulioa bibi mrembo lakini unamtesa. Mimi nitamkujia, nitambeba hapa ni.
Tulia, tulia.
Kwa nini unatesa bibi yako?
Sijamtesa. Oya. Mamako wewe unateswa.
Hapana.
Mamako si ametunzwa?
Useme
Muulize vile alikuwa anamtunza vizuri.
anatunzwa na pesa kukopesha.
Bado.
Sasa mimi ndo namtunza ama wewe ndo unamtunza? Because hata hujai nilipa, na namtunza sasa.
Ndakulipa kesho.
So, ukienda nyumbani ambia babako, mamako ati mimi ndo huwa namtunza, sawa? Sawa sawa.
Mwachana achana huko pale.
Transfer hapa mbili.
Bibi yako atakuacha yeye. Na kutumia 200.
Fiti.
200. Wewe uko na mchezo 07
01
01
94.
64 64
Se 64
85 42.
85 42. Hiyo.
Mm.
Okay. 200. Ama nikuwekea na 250.
Mm.
Na kuwekea 250 254. Hiyo shilingi 4. Naweza nunua nayo sabuni. Sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Hapa ni Nairobi.
Ni Nairobi, yeah.
254 nakuwekea. Pini yangu nayo usione, wewe unaweza hata nikona. Sawa. Toka enda confirm hata hiyo pesa iko nje.
Ah, fiti.
Hakuna kitu fiti hapa, enda penye unaenda.
Ah, iza, iza.
Usiniguze kichwa, enda.
Tuishie, tuishie.
Na hiyo pesa ukikosa kulipa, mimi nitakufuata na bunduki.
Hatuwezi kosa kulipa. Fiti.
Hakuna tena pesa mingi hakuna.
Ah, tembea, tembea, hata ongea tuende hapo.
Pia wewe unaongea hapo mtoto, unaongea enda huko nje haraka fala. Watu wameni kila time nikukopesha. Mimi sitaki kuwa na amani hii. Ila Nairobi sitaki kuwa na amani. Inabidi niishi hata Kongo ama Uganda nikae huko. Fala sana.